Mvume mwanangu.
Bema.
Nikukanye mara ngapi wewe?
Nini tena?
Mbona hutaki kunisikia? Eh? Alafu wahenga waga wanasema asofunzwa mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Sasa mamangu nimefanya nini?
Sikiliza nikwambie wewe mtoto.
Hapana mamangu, sitorudia tena, si nimekwambia.
Alafu saa 3, saa 4 unaingia humo ndani. Waga unashinda wapi wewe?
Si naendaga tu kwa rafiki yangu lakini.
Oh, rafiki. Unajua vizuri tabia za mfalme wewe? Naenda tu kwa rafiki yangu lakini sitaki matatizo.
Nisamee mamangu, sitorudia tena. Nisamee bure.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo sitaki kusumbuana tena.
Sawa.
Sawa.
Mo.
Yeah.
Huu mzigo umetoka kwa mwanao.
Mwanangu mimi? Mvume mwanangu. Hii barua kutoka kwa kaka yako.
Mama, natumaini ni mzima kabisa kiafya. Pia ninayo furaha kubwa kukutaarifu kuwa mimi mwanao ni mzima wa afya. Pia nakupa taarifa kuwa mimi wiki ijayo nakuja nyumbani. Nitafurahi kama nitamkuta dada yangu na zawadi ya mihogo. Bye, mwanao Natosa.
We, bora nikavorudi.
Yaani kurudi kutoka mbele.
Na hisi kitu.
Hapa sasa hivi. Ngoja kwanza niende ndani nikaandae mazingira.
Sijui na mimi mwenyewe nikaeke mazingira sawa, maana akifika ninavyomjua kakaangu alivyokuwa mkali atanichamba.
Mo.
Yeah.
Vizuri. Nimewaita hapa wanakijiji cha Hului na nimewaita hapa muda huu ili tuweze kuzungumzia maendeleo ya kijiji chetu, hususani kutokana na hali ilivyo hivi sasa. Nadhani mnajua kinachoendelea katika kijiji chetu. Kwa hiyo nikaona si jambo zuri kama nitaendelea kubakia nalo kwenye moyo wangu, kwa sababu nimekuwa nikipata malalamiko mengi, na si kupata malalamiko tu, hata baadhi ya vitu vingine au mambo mengine yanayotokea nimekuwa nikiyaona kwa macho yangu. Kwa hiyo nimeamua kuwashirikisha.
Mheshimiwa Mfalme, mimi mnawazo. Kwa nini tusifanye matambiko? Maana ni muda mrefu sana hapa kijijini hatujafanya matambiko. Inawezekana mizimu imekasirika, ndio maana haya yote yanatokea hapa kijijini kwetu.
Sawa, nimekuelewa. Swala lako na ushauri wako nitaufanyia kazi.
Asante Mfalme. Hivi kwani huyu mfalme anajionaje? Mbona tunyanyasa sana wanakijiji?
Sisi hapa hatuna la kufanya, sababu ndo kashakuwa mfalme. Basi tena.
Mimi sijali chochote. Ngoja niondoke zangu.
Yaani unanipigia.
Kwa Hata sijui cha kufanya ndugu yangu.
Shogangu hapa tunafanyaje? Maana mwenzetu anajifanya mdomo, anaongea sana.
Yaani wewe acha tu.
Yule mfalme amjui vizuri. Sasa subiri siku yake aongee mwenyewe, mfalme yupo hapo hapo, atajua. Mimi naondoka shogangu.
Vumi.
Kaka. Jamani.
Mwanangu.
Kaka amerudi, nakwambia subiri nikupokee. Karibu. Karibu. Nikaeke ndani.
Habari za utokako mwanangu?
Nashukuru mama, mimi sijambo. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi, vipi wewe?
Mimi nashukuru. Labda huko utokako.
Mimi mama nashukuru. Nimeishi vizuri, narudi vizuri. Nimekumisi mama.
Wewe. Kama mimi? Vumi. Vipi mwanangu, mbona una furaha na kakako ndio hivyo kasharudi?
Hamna mama yangu. Si alikuwa mnasalimiana ndio maana mimi nyamaza nisikilize. Kwa nilishangilia.
Sasa unamfurahikia kakako jamani.
Mama. Huyu bado hajabadilika tu.
Ila basi bwana mzoee tu.
Shikamoo.
Mama baba mdogo wangu. Vipi?
Safi.
Za hapa nyumbani?
Nashukuru Mungu, sijui uliko kaenda.
Mimi nashukuru mdogo wangu. Vipi? Mnaishi vizuri na mama?
Nashukuru tuko vizuri. Labda wewe.
Mimi nashukuru mdogo wangu. Nimekuletea zawadi nzuri.
Nakwambia kaka anaonipenda.
Yaani njiani kipindi nakuja huku nyumbani. Yaani tafuta nyimbo ambayo nilikuwa naimba. Mama dada, mama dada.
We.
Dada. Yaani ikafikia hatua yaani naona kuchelewa kufika nyumbani.
We.
We.
Mama.
Tulikumisi kila siku tunakukumbuka, narudi lini?
Kwa hiyo baba, huko utokako wenyeji, majirani wanaendeleaje na umewaachaje?
Mama, mimi nashukuru. Nimefika toka siku ya kwanza nilipofika, nimepokelewa vizuri, nimeishi vizuri. Yaani nimeishi kama naishi na babangu na mamangu. Yaani kiukweli nimejisikia furaha.
Basi kushukuru.
Nimejisikia furaha sana tena tele. Nashukuru. Nashukuru tena sana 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 sana. Sema nilimisi dadangu tu. Hey. Acha tu.
Umemkuta na tabia zake.
Unajua amekuwa siku hizi mama.
Sasa unajua mwanangu, hapa kijijini kwetu kama kawaida, na hizi nguo ulizokuja nazo mwanangu, sio ndo tunazozitumia hapa. Kwa nakuomba unyanyuke ukabadilishe, mambo mengine yaendelee.
Hivi na hizi nazo zinaweza zikasababisha matatizo. Hivi bado tu mpaka sasa hivi mfalme bado anazidi tu.
Mpaka kesho. Mpaka kesho.
Baba, nimesema nyanyuka, usijiletee matatizo.
Mama, mimi sina shida. Mimi ngoja ninyanyuke nikabadilishe nguo.
Sawa. Vumi mwanangu.
Be.
Mimi ngoja nikamtafutie kakako muogo, maana anaupenda muogo huyu.
Ukamtafutie. Mimi utanikuta hapa hapa.
Haya, usitoke.
Hamna nini? Ni kaka. Sasa ushamtamani. Wewe ushamtamani, matamanio na mtoto wa mfalme. Sasa jichanganye uone. Ehe. Bora uachane naye tu.
Mama, subiri, subiri, subiri.
Nini unakijua?
Sasa, mama, hiki kitu ni samani sana. Unasikia? Hiki kitu mama, nakuomba usimwambie mtu yeyote. Kwanza sasa hivi mama, mimi na wewe tumeshatoka maisha ya kimaskini.
Subiri kwanza. Unakijua?
Nakijua mama, na ndio maana nakwambia hivi. Mama.
Mwanangu.
Mama.
Twende nyumbani.
Mama.
Tuwai nyumbani.
Sabla. We Sabla. Hebu njoo.
Mo.
Ya. Hebu sogea mwanangu. Mambo tupishe. Hebu kaa hapo kwanza. Sabla, unajua hapa kijijini wanawake wazuri, wewe ni mzuri. Nataka uwe mke wangu.
Hivi wewe una akili kweli kichwani?
Akili ninayo.
Hivi wewe unavyojiona wa kutembea na mimi?
Ndio maana nimekufuata.
Au kwa kuwa unajiona mtoto wa mfalme ukinitongoza mimi ukajua nitashtuka?
Sijamaanisha hivyo, ila mimi nimetokea kukupenda, ndio maana nimekufuata nikakwambia ukweli. Mimi naomba unielewe tu.
Sasa kwa taarifa yako, sikutaki, sikuhitaji na sina muda na wewe.
Hapana Sabla. Sikiliza nikwambie, sawa? Mimi nitakuonyesha ili ujue kwamba kwa kweli mimi ni mtoto wa mfalme. Hebu twende.